Ya pili ni kwamba utakuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nina dalili gani ya maneno haya? Kuna dalili ya hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema ma min muslimin yanzuru ila mahasinil mar'a awwala marra thumma yaghuddu basarahu illa akhlafa Allahu lahu ibadatan yajidu halawataha. Hakuna Muislamu yoyote ambaye atamuona mwanamke mara moja, baada ya kumuona afumbe macho yake. Ikiwa ni kwenye simu yako, ikija wanawake waiondosha, bali la kusikitisha ni kinyume, ikija Qur'ani ndio waiondosha, ikiingia a'udhu billahi minash shaitani rajim waiondosha, wenda kwako kule kwenye maasi. Lakini ikawa wewe ukiona ile mara moja kwamba picha iliyoko mbele ya wanawake ukaipita usiangalie, ukapita barabarani ukamuona mwanamke ukafumba macho usirudi tena kumwangalia mara pili kuhakikisha, basi Mwenyezi Mungu atakupa badali. Badali ni nini? Atakupa utamu wa ile imani yako ulionayo, imani ambayo husikii chochote ila Mungu tu. Sio imani zetu kwamba sisi huswali kisha baadaye humwangalia mwingine anayeswali hakutawadha vizuri au ametawadha vizuri. Ni swala gani? Wewe angalia wewe waswali vizuri au huswali vizuri, lakini huna nafasi ya kuangalia mwingine tena baadaye wamngojea, ukimaliza mwambie wewe bwana, swala yako haikusui, udhu wako haikusui, ulikuwa ukiswali vipi wewe? Ulimswalia nani? Wewe uko kwenye swala waona watu wengine hawakutawadha vizuri. Ni kwamba hiyo haijakuwa sawa, hiyo haina utamu na ndani yake. Na swala ina utamu. Ikiwa wewe una wasiwasi umerogwa, simama tu swali swala rak'atayn, swali salatul haja. Ikiwa wewe wataka kufanya jambo na hujui ufanye vipi, usiende kumtafuta mwanga kupigia ramli, ho yeye amepotea atakupoteza na wewe. Swali salatul istikhara raka mbili tu. Ikiwa una dhiki, inuka swali raka mbili. Alipokuwa Mtume alikuwa asema nini akimwambia Bilal, ya Bilal arihna biha. Akiona ana dhiki dhiki Mtume akimwambia Bilal, tupumbaze Bilal. Bilal saa ile ile akikimu swala wakiswali. Wewe endapo ukaswali baadaye bado una dhiki, wewe si Muislamu sahihi. Imani yako iko chini chini chini. Kama imani yako iko, ni lazima utajikuta umefunguka, utapata kifua chako kimekunduka, utapata ndia kwamba sasa la kufanya ni hili. Sasa daraja hiyo hafiki mtu yoyote. Ndio maana watu wengine hawakuelewi hata ukiwaambia maneno haya, kwa sababu wao pale kwao kumejaa ramli, pale ndani yao kumejaa sihiri, pale ndani yake kumejaa uchawi, pale ndani yake kumejaa mahasidi, isipokuwa Mungu tu hakujaa. Lakini ukenda kwa Mungu ndio mwisho, hakuna zaidi ya Mwenyezi Mungu.